Kiongozi wa kundi la mamluki la Wagner Yevgeny Prigozhin amedaiwa kukimbilia Belarus kufuatia kuachana na uasi wake alioutangaza awali. Belarus na Poland wanashirikiana mpaka wa kilomita 400. Vurugu nchini Russia zinaifanya Warsaw kuwa na wasiwasi.
Nie wiemy do końca.
Hatufahamu, hakuna yeyote mwingine anayefahamu nini kimesababisha matukio hayo.
Mkuu wa sera za mambo ya nje katika Umoja wa Ulaya Josep Borrell alisema kuwa uasi umebainisha udhaifu wa uongozi wa Rais wa Russia Vladimir Putin.
The monster that Putin created,
Jinamizi ambalo limetengenezwa na Putin ambalo ni Wagner ni jinamizi linalomuuma hivi sasa. Mfumo wa kisiasa unaonyesha udhaifu na nguvu ya kijeshi ina mianya.
it's showing the fragilities.
Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza James Cleverly alielezea kwamba Prigozhin amehoji uhalali wa Putin kwa uvamizi wake nchini Ukraine.
The Russian government's lies.
Uongo wa serikali ya Russia umeonyeshwa wazi na mmoja wa watu wa karibu wa Rais Putin.
Wakati huo huo, mshirika wa Moscow China imeelezea jaribio la uasi kuwa ni swala la ndani la Russia.
China inaunga mkono Russia katika kuendeleza uthabiti wa kisiasa na kupata maendeleo na ustawi.
Mataifa wanachama wa Umoja wa Ulaya walikubaliana Jumatatu kuboresha mfuko maalum ambao unatumiwa kufadhili misaada ya kijeshi kwa Ukraine wa takriban dola bilioni 3.8 na kuongeza kiwango hadi dola bilioni 13. Viongozi wa EU wanatarajiwa kukutana baadaye wiki hii kujadili zaidi uungaji mkono wao kwa Ukraine. Khadija Riami, VOA, Washington.